G Video Production.
Kuwafukuza wanawake wasikae eda ndani ya majumba. Lakini kuna wakati mwingine mwanamke anaweza kutoka kwenye nyumba angalau kujistiri kwa kutokana na mazogo ya yule mume na balaa. Anaweza kumwambia mimi mpaka sasa hivi naona akili yangu kikaa humu ndani haitulii, na kuomba nende nyumbani, na kuomba. Na mwanamume midamu ushamchafua mwanamke, mruhusu aende kwao kwanza akatulie, sio utakaa humu. Eda hiyo itakalika kama ndio umemwacha kweli, eda hiyo itakalika. Na wakati wewe una hasira naye, una ugomvi naye. Na wanaume hatutaki kuwaeka eda wanawake. Kwa nini tunapoacha? Kwa nini tuulizane? Wewe toka, mimi naingiza ngoma nyingine, hutakiwi. Fata taratibu. Kama umeweza kufata taratibu ya kuacha, ufate taratibu ya eda. Na mwanamke kama kakubali taratibu kwamba kashaachika, mimi nishaachwa, basi aseme vile vile, mimi nitaka eda, aseme hivyo hivyo. Huna ruhusa ya mwanamke kumtoa ndani ya majumba. Mwenyezi Mungu hababaishwi na kitu, wala viumbe wake hakuna hata mmoja kati ya sisi viumbe wake ambao watambabaisha Mwenyezi Mungu, na hakuna kiumbe ambaye anatisha kwa Mungu. Maana kuna watu wasema mimi na sura mbaya, wewe natisha kweli kweli mie, hata wanawake hawanitaki mie kwa sura yangu. Lakini moto utakutaka. Fanya ubabe kwa sura yako mbaya ulionayo, waibie watu, watishe watu, wakikuona wadhulumu kwa sababu ya sura yako. Maana kuna watu wanadhulumu kwa sura yake. Unasema unakuja unataka nini? Anatoa macho hivi, anamtisha, na akitizamwa ni babu la kutisha tisha kweli, ile sura mbaya. Maana mtu akiwa muovu bwana, mpaka ile sura inabadilika. Kuna wengine huwatisha mpaka wake zao ndani, unasema nini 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 nini, sinibabaishe mimi. Huwezi kumtisha kiumbe mwenzio bwana. Sa Mwenyezi Mungu kwa wote haogopi. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa. Mwenyezi Mungu haogopi chochote katika mbingu na ardhi hii tulionayo. Kama ukisikia maelekezo anavyofahamisha kwamba mbingu ziko saba, ardhi ziko saba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika wingu zote hizo saba na ardhi saba, hakuna mbingu hata moja ino kiumbe kinombabaisha wala atakayebabaika Mwenyezi Mungu akababaika labda kwa maumbile katika sehemu ya mbingu, katika sehemu moja juu ya sehemu hizo saba. Wala fi samai wala fil ardhi, wala kwenye mbingu wala katika ardhi, haogopi kitu Mwenyezi Mungu. Hakuna hata kimoja kitakachomtisha. Leo wanadamu wanatishana, kumtisha mwenzio bwana pasi na sababu. Utamtisha vipi kwanza? Mtu ukimtisha, mtishe kwa mambo ya Mungu. Mwambie fattaqun nara, uogope moto. Wattaqullah, muogope Mwenyezi Mungu. Lakini mwenzio leo unamtisha hivi hivi tu kwa mambo ya kibabe tu, unamtisha tisha mwenzio. Unajua mimi nafanya kazi wapi? Motoni ndio unakofanya kazi. Haya ndio iwe unatisha watu au vipi? Unajua mimi nafanya kazi na nani? Unafanya kazi na nani? Malakul Maut unafanya kazi naye wewe. Unamtisha mwenzio. Mimi niko karibu na nani? Basi mtu ambaye uko karibu na Ibilisi. Utakuwa umempata kweli mtu akikutisha kwamba wewe unajua niko karibu na nani? Mwambie uko karibu na Ibilisi wewe. No. Hey, umsikia maneno yake. Ngojea wewe, ngojea tu. Utanijua mimi nani, utaniona mimi. Wewe fanya utakavyofanya na utamuona Mwenyezi Mungu yeye nani. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa. Mwenyezi Mungu hababaiki na kitu kilichokuweko mbinguni, juu ya mbingu zote saba au ndani ya mbingu zote saba na ardhi yake vile vile. Sisi tunaweza kutishwa adhabu ya kaburi, kuna mange, kuna majoka.
Shituka kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wasema mimi hata unitishe vipi habari ya mange majoka zilipendwa hizo. Na hawa waliopita walisema hivyo, qala asatirul awwalin, haya ni mambo yaliyopitwa bwana, ni maneno ya watu waliokwisha zao, yaliyopitwa na wakati. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja tuuliza, alama hadi ilaikum ya bani Adam, je, sikukupeni waadi nikakuelezeni ukweli enyi kizazi cha Adamu, alla ta'budu shaitani, msije mkamwabudu shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika shaitani ni adui ambaye alikuwa wawazi kabisa. Leo tizama hali ya mifano mbalimbali tunatoleana. Leo ndo tajiri tuseme ndo kashanunua mali chungu mzima. Leo anakwenda kuposa pahala, anahitaji apunguziwe gari, kanunua milioni 200. Lakini mke anasema apunguziwe tena, analazia saa mwisho ambuya basi chukua kwa 15,000 huyu. Sema babake Sheikh kanipa kwa 15,000. Mipesa alionayo chungu mzima, anafanya mto. Kuna wengine wamejenga makasiri. Katika hayo majumba yenyewe ni makasiri, ndani yake mna makasiri mengine yamejengwa mahoba ya pesa. Kuna watu wanafukia pesa chini, hawataki kutoa zaka. Na leo hapa ndo tunapasua majipu ya matajiri wasiotaka kutoa zaka wala kutoa ofa. Mke kalelewa, ana tabia nzuri kwao, alhamdulillah, wazee wamejipinda vizuri na mtoto kakubali. Ukapewa 20,000 wewe tajiri mzima, toa milioni 2, 5, 7, kuna vitu surprise. Lakini leo kashahonga tajiri, kashamjengea mjane nyumba ya ghorofa. Kenda posa akaambiwa 500,000 tu na fenicha kakimbia. Mjane kamjengea nyumba ya ghorofa. Sema hawataki mtoto wao. Usini khanithi mimi. Wanawake wamejaa tele, sisi tunawapata tu wanawake. Mimi na mwanamke mpaka nafika naye kwenda Dubai, watu hawajui kama si mke wangu. Mungu pia hajui. Tuna taarifa wafanya biashara wanachukua wanawake, wengine wanakwenda nao Dubai. Anatoa surprise kwa shetani, ofa kwa shetani. Dubai anamkodia mahoteli makubwa makubwa yale. Wengine wake za watu wanachukuliwa, wake za watu, taarifa tunayo, baadhi ya matajiri wa roho wa wake za watu hawatosheki na wake zao. Sema mke wangu mzuri, lakini yule kazidi. Wewe vipi wewe? Ataanza kwenda naye mbio, mke wa mwenziwe ende naye mbio. Anafikiria Mungu haoni, anafikiria Mungu hayajui, anafikiria labda Mwenyezi Mungu ataogopa kwa sababu ya kujulikana kwake tajiri huyo, kwa sababu ya mapesa yake. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa. Kwa nini? Mwenyezi Mungu yeye kila kitu ndo mfanyaji. Kama unaringia sura yako mwanamume wewe, ndio unasema hichi ndio kismati cha kuwamaliza wanawake kwa sababu ya sura yangu. Na sura ya Lona Rich. Na sura ya Lona Rich. Mbona usemi kama una sura ya shetani? Sura yangu mademu ananunua, sura yangu tu ananunua, na ninawapata bure kwa sura tu. Na moto utaupata bure kwa sura yako tu. Ndio, kwa sura. Tunasema mtu akiwa mbaya mpaka sura inageuka. Mwenyezi Mungu ametaja mpaka sifa ya sura, simahum fi wujuhihim min athari sujud, utawaona hao katika sura zao, katika hali yao Ukiwaona sura zao, umetajwa uso, wana athari ya kusujudi. Athari ya kusujudi ni mtu kuona haya kwenye mabaya, sio kuwa na dude jeusi hapa. Mtu ana dude jeusi kama mkoba wa vijana anaweka pembe nyuma huko. Maana siku hizi vijana wamekuwa kila mmoja ana mikoba, wengine kumbe kazi yao kuchukua dawa za kulevya, wana mikoba nyuma hii. Mwingine hadi tunauza mashuka, anaenda kukunuta, tunauza, kumbe si mashuka tu. Jamani, hawa wengine wauzaji wa madawa ya kulevya wakiwakuta wateja wao sasa, mashuka anawekwa pembeni, kinafunguliwa kizipu chengine, mna madawa ya kulevya. Ndio mashuka mazuri tu hayo, lakini utawajua tu, maana wengine wenyewe wanabwia hivyo vitu.
Mashuka mashuka haya.
Alafu na macho yake yanapiga kama anazama,
Mashuka surprise.
Akizubaa anageuka kama mwanga, akipata nafasi tu biashara ya mashuka basi inafunguliwa zipu nyingine. Vipi, ngapi nikupe? Kete ngapi? Kete ngapi nikupe? Twendeni kwenye mitaa mbalimbali hivi sasa katika mji wa Zanzibar. Mitaa imeharibika na sura za watu zimeharibika. Mtoto mjane ama mwari kaharibika, kashazalishwa, si mwari tena. Wanasema dezo huyo, sura imebadilika. Mtoto wa kike wa kukaa nyumbani ukamweka akafanya chapati, akapika chuzi la marosti, halafu ukamsubiri huko, nakusubiri ukimaliza kupika rosti na mimi nakwenda kukupikia rosti huko. Maneno ya vijana, mtoto analipa, lakini kwa dawa za kulevya kawa hafai, hana maana. Ukimuona tu, ukimwangalia tu unageuza uso, uso kama wapaka mwizi. Tena alokuwa ndo kwanza anarudi kufunua vile viungu, aibu kweli kweli. Halafu Wazanzibari si hapa asilimia ngapi? Sijui Waislamu asilimia ngapi? Dawa za kulevya hizi zilizotushika hazitumbuliki majipu. Sasa tuseme hizi dawa za kulevya zina mabusha, si majipu, mabusha huko au makumri, mambo magumu hayo. Sasa hakuna vya kufanyia operesheni jamani, tukapona na watoto wetu, tukapona na kizazi chetu, balaa hili lilokuwepo. Ukaenda kwenye madaladala wapo, ukaenda ukisema unataka hichi wapo. Tena wakati mwingine na wanavyonijua mie, mzee Nyundo, mtu kashakolea mzee Nyundo yuko nyanga nyanga, huyo ndo shehe wetu anatupa vitu. Mbona havijaingia hivyo vitu? Waongo wakubwa, wahuni nye. Mmepewa vitu vya madawa kulevya, vimeingia mara moja. Unakuta utasema pahala labda pana nini, labda wakati mwingine pana, kumbe pana vijana kazi yao wamezunguka hapo panauzwa kete, wanapasiana pa, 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 pa. Wewe hata ukiuliza kanga yako imeibiwa mtaa fulani, nenda mtaa fulani mfate yule gwiji wao. Imekuwa kama mfano wa Giningi, mtu wako unaona haponi, hali mbaya, kamtafute mkuu wa Giningi, mwambie vipi kuhusu huyu mtu. Ambia, huyu alikuwa akishafika huku wetwa, inafika muda hiyo. Kuna jamaa alipelekwa mpaka Giningi, anaambia mgonjwa wenu faili lake liko huku. Yaani watu wametengeza mpaka mafaili, utafikiri polisi. Mgonjwa wenu faili ninalo mimi. Jamaa anajigamba sasa faili ninalo. Mnataka tukamkomboeni, nipeni milioni 5. Watu wamestahamili kwa dua we mpaka nao wakawa washirikina.
Maana kuna watu wanakuwa thumma amanu thumma kafaru, kwa mganga anakwenda, kwa shehe anakwenda, wamo viduhuti. Hebu weni wahi kwanza kabla sijaghafilika kuyatumbua majipu ya matajiri. Baadhi yao Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya matajiri alioita washirikina kwa kupenda mali. Tajiri yoyote anopenda mali mshirikina. Hiyo siku ya kugomboa wao, kuwagomboa wagonjwa kwa washirikina, tutakuja kuzungumziana siku nyingine, maana hizo habari zipo kweli. Lakini leo kwanza tutumbue haya majipu ya matajiri wasotaka kutoa zaka. Tupo hapa msikiti Kwerekwe, huja hapo makaburini, wakaja na magari VX yanatoka maji huku, air condition AC zinatoka maji kwenye exhaust. Hufunua maboksi ya biskuti wahuni hawa, wakawaita watoto eti ndo zaka hiyo. Macho mabaya, tajiri hana haya. Natoa zaka leo Watoto niombeni dua Natoa zaka Na hawa marehemu wote ombeni dua. Muhuni mmoja, Mungu atakupeleka India. Muhuni mmoja. Zaka gani unatoa wewe? Fanya uhuni kwenye dini, chafu tu. Zaka gani? Nani aliopewa zaka hapa? Tafuteni hao matajiri waliokuwepo kwenye nchi hii, aliopewa zaka kwanza hapa msikitini na huko nje, aonyeshe mkono. Na zaka umtafute mtu angalau uchache, angalau mpe zaka kwa mujibu wa utajiri ulionao, zipigwe tathmini na hisabu. Kuna matajiri wanaweza, yawezekana mimi wewe akakupa milioni 50 ukakata utata na ung'enge wa maisha na ugumu wa maisha. Leo maskini wamejaa tele. Kina mama anafika kufanya mpaka kazi ya zege, mpaka hiyo zege inakuwa zege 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 na mzege zege. Maskhara sana hawa. Halafu nataka kwenda Dubai, na kwenda msikitini pale, nitampa imamu shilingi 10,000 aniombee dua biashara yangu Mungu aiongoe. Kapewa pesa na mali na Mungu, huyo alimbariki kwenye biashara yake. Wanawake day out, mahoteli yote ya Kiwengwa anayajua yeye. Kuna watu husema nakwenda Dubai, kumbe yuko Kiwengwa kafuga mwanamke wiki nzima, eti ndo Dubai hapo. Akirudi anapita madukani mle, ananunua mivaa kanga na mafuta mazuri. Wake wa matajiri baadhi yao hudanganywa. Alafu mwangu bado ndege sanga. Wallahi shida, safari ilikuwa tabu, na kweli ilikuwa tabu. Maana safari hiyo mpaka motoni umelala na hawara, safari ilikuwa tabu. Mke wangu, usishughulike, zawadi hizo hapo. Kumbe sio kweli. Alikuwa Kiwengwa huko. Kuna mtaa unaitwa Kiwengwa huko, kuna mitaa mingi unaitwa Kumba Urembo, una Kiwengwa Cairo, hata mvua hainyeshi kwa mabalaa. Kiwengwa kwa Cairo, mvua pia, mvua yote pengine huko haijanyesha. Kiwengwa Cairo. Tena huko unaambia watu wanasema tunakula tasbihi tu. Tasbihi si utaji wa Mungu. Wamekusudia zile tasbihi zilogandana, ukizungusha hivi moja inafuata mwenziwe. Kwa hivyo huko tasbihi tu huko. Wanasema tunakula tasbihi tu. Ni wakubwa nye. Ngojeni Mungu. Kwa hivyo wewe ukiikamata ile tasbihi, zile ndude za kuhisabia sabia, kwa sababu tasbihi sasa zinatakiwa hizi za mikono bwana. Hizi ndio zitakazo kukalia ushahidi. Haya mengine mayoo tu. Iko hapa, haiko hapa. Hebu niletee bwana. Haya mayoo. Haya. Unaona sasa vijana wameziona hizi zilivyodungana hiyo. Anasema huko watu ukaa uchi alafu ikawa na mpigo namna hiyo. Zilivyo hizo duara. Anasema huko humuonei haya mtu huko. Basi hata Mungu humuonei haya we. Allahu Akbar. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa. Kwa hiyo ukitaka kujua madhambi mengi yanafanywa huko, Na ndo tutakuja kutaja mabalaa ya aina tano yaloshikwa kwenye Zanzibar hii. Balaa za aina tano. Watu kimya. Sasa hivi tuna kipindupindu. Hatuna habari kama tuna kipindupindu. Watu wanapokufa saa hizi. Watu washazuiliwa vyakula, kila kitu. Sawa sawa. Si vibaya. Hatuwezi kukataa. Maradhi ya kuambukiza. Sawa. Lakini asiye mchukue maoni yetu kwa upande wa Mungu anasemaje? Mwenyezi Mungu ndo anasema maradhi ya kuambukizana hizo sehemu mnazozitaja sawa sawa, hamkukosea. Maradhi hayo yanasababishwa na vyakula kula ovyo ovyo. Kwenye Uislamu hakuna kula ovyo, hatutaki kufuata Uislamu. Nahnu qaumun la naakulu hata juu, sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa. Uislamu hauna mambo ya kula vyakula ovyo ovyo. Una dharura kula tu, lakini usipendelee kula vyakula ovyo ovyo. Humjui hata mpishi wenyewe. Si vibaya kula kwa mama ntilie, lakini mtafute mama ntilie angalau kidogo na yeye mwenyewe yuko sop sop. Lakini unakula kwa mama ntilie, yale matiti yametoka hivi, yale matiti yamefanya kisiwa pale, ndio anakupakulia ile wali wenyewe. Sasa kwanza utakula wali au utakula kile kisiwa cha matiti yale yanatoka? Wakiwa wako safi vizuri, kajistiri, mtu anafanya biashara, ndio tunasema maisha magumu, matajiri hawataki kutoa. Ndio nataka kumalizia hapo. Matajiri hawataki kutoa, ndio wakaitwa washirikina baadhi yao. Wapo wanaotoa kisiri, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu awazidishie, wazidi kutoa. Lakini kuna watu wa sahihi mali wanaipenda. Wailul lilmushrikina alladhina hum la yu'tuna zaka. Mwenyezi Mungu asema ole wao, adhabu kali itawathibitikia washirikina, alladhina hum la yu'tuna zaka, wale matajiri ambao hawataki kutoa zaka. Wa bil akhirati hum kafirun, na akhira wanaikanusha, hawaitaki. Na leo tazama matajiri walikuwa, halafu mtu anasema si mshirikina, mali zangu mwenyewe nimezipata kwa bwana. Kama tajiri hataki kutoa zaka, mshirikina, hata kama hafugi majini, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitendo cha kuipenda mali yake ule ndo ushirikina. Akakataa amri ya Mwenyezi Mungu, ule ndo ushirikina. Akakataa tamko la kwamba atoe zaka ili isafishwe mali yake, pale ndo alipoingia kwenye ushirikina. Kwa hiyo usafi mabwana, sisi hatuli mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna la nashba'u, na tunapokula sisi hatushibi, hatushibi. Kwa hivyo si watu wa israfu. Na halafu alislam nadhifu, Uislamu ni usafi, si mpaka tujaambiwa na madaktari si na nani na nani. Huu Uislamu kama tunaswali, tunafanya ibada mbalimbali, Uislamu ni usafi. Lakini usafi wetu tunaofahamu leo, usafi wa kunyoa ndevu, wanaume wote hawana ndevu, eti ndio usafi? Huu ndio uchafu basi. Mwanamume lazima ufuge ndevu bwana. Sasa au hujui kama hili ndio solo gitaa lenyewe, ili mchezo uwe mtamu. Hili ndio solo gitaa, nyuzi ziko hapa za solo gitaa, likidunda ndi ndi ndi, watu wanapata kucheza kwa nyuzi hizi za solo gitaa. Weka tu msikiti mzima watu videvu vyeupe, hamuoni hata haya. Halafu mkipata imamu aliokuwa madhubuti, hasa mtu ana uwezo wa kufuga ndevu halafu lisifuge, halina sababu yoyote. Maana ungepata kiongozi madhubuti kwenye mtaa bwana, msikiti safi, unakuja pale huna ndevu, unaambiwa kaswali nyumbani, maana ushakuwa sawa sawa na mwanamke, kaswali nyumbani, situhangaishe. Mwanamume mzima unaziondoa ndevu, unategemea nini? Una dharura, pengine siku nyingine umeajiriwa kwenye kazi na kazi yenyewe ndo na manaswara wa umo umo pale, stahamili, lakini gugumia. Lakini ukimaliza ukiingia ndani ya likizo tu, hakikisha kwanza mustachi unakuwa namna hiyo. Ukiitwa ghafla tu kazini unasema vipi shaka, ndio wewe? Sema ndio mimi. Lakini maana ukifuga ndevu utaonekana mwingine. Ala, najua wanawake siku hizi hawapendi ndevu.
Mwanamke asopenda ndevu hana sifa ya mwanamke huyo. Asopenda ndevu kwa mwanamume huyo si sifa ya mwanamke huyo. Mwanamke hasa anajua faida yake hizi mazigusa. Zangu mendo kidogo nilitaka nipate kama kikapu hivi. Mke wangu nikipiga hodi tu anafurahia, mume wangu huyo nitapata kuchezea ndevu sasa hivi. Sasa hodi karibu, anakuitika kwa bashasha kabisa. Kabla hajachukua mkoba kwanza anakamata mzuzu, anapuna puna. Ah, subhanallah. Wewe kama ukitaka kujua raha yake kamtafute mbuzi beberu, halafu mkamate hizi. Unamwona akatulia, halafu anakuambia subhanallah. Tena halafu wakati mwingine analia ule mlio wewe huku utarajia. Fanya mchezo nini wewe? Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Tunasema kuna mambo tumeyazungumza katika mada, kama kuiweka hii mada katika hali watu wayajue. Watu wayajue. Tukasema kama mfano labda watoto wale wanaweza kai kwa kipimo, si sheria eh? Ile ni kama kuyachokoza yale mambo. Je, kama watoto wari watapimwa watapatikana wangapi wari na pengine watapewa zawadi? Ile si sheria, ni katika mazungumzo kupimana akili zetu. Vipi tunao wari kweli mitaani? Na usije ukasema Sheikh akasema bwana watoto wapimwe halafu wapewe sadaka. Tunapimana tu uwezo, na uwezo wenyewe haupo, kwamba vijana wengi wameharibu watoto wa watu, na hiyo ndo hali. Na tutakuja kuzungumza faida ya mwanamke anapokutikana yuko katika hali yake ya uzima, milango loki zote zimefunga vizuri na funguo ni mpya, si za kuchonga. Maana leo hatutafutia funguo za kuchonga watu, sawa eh? Na viloki bandia. Na faida ya kuoa mwanamke mjane kwanza kabla hujaoa, maana kuna wazee wengine huwa wanakasirika, kwa nini mtoto wetu hujaoa unaenda kuoa mjane? Ala, unauliza kwa nini? Ala, kwa nini unauliza? Msimzuie kijana, mwacheni akaoe mjane hali ya kuwa yeye hajaoa, mwacheni. Kuna fani nyingine pengine hana kijana, anajiona yuko nyuma, kenda kutafuta tuition. Hujue kama mjane tuition, somo la ziada, utajua kusema Kiingereza haraka kijana, japo kama skuli umekimbia. Unajiona unamwaga vitu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la khairi, mema tuyafate na mabaya tuyaache. Lengo ni lazima tuhakikishe kwamba hali inakwenda vizuri, tusile vyakula ovyo ovyo. Hali ndio imekuwa mbaya, tunaambiwa tusitumie vyakula vya maji maji njiani humo, lakini tunachangia kwamba katika vyakula vya maji maji na zinaa imo, waione hii pombe imo. Hivi vyote vina madhara, tutakuja kuzungumza baadaye. Na haya yote ndio yanasababisha wakati mwingine hata magonjwa ya mlipuko yanachangia, pamoja na kwamba mazingira si mazuri, ndio mshajitahidi, mshafanya reki sana, alhamdulillah mmetusaidia, tunasema japo kwamba hali zetu mbaya hapa kwenda hatuna, lakini na hili suala la zinaa, muyafunge madanguro ya zinaa. Wanawake wanaokwenda uchi wazuiliwe, wasije wakatuletea kipindupindu vile vile. Mabaa yafungwe. Hapa tutazidi kukupeni sapoti kwamba kweli tumekubali kuyafungia mambo ambayo yanaleta uchafu katika mji yetu. Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta, nashhadu an la ilaha illa anta, nashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
G Video Production.